Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marowa, mwalimu wako wa Qur'ani katika QUR-AN Program. Leo tupo katika dondoo ya tajwidi, ile programu yetu ya mwendelezo wa Qur'ani siku za masomo. Leo sio siku ya masomo, bali nimeamua kutumia fursa hii kuwafahamisha baadhi ya dondoo ya tajwidi. Dondoo yetu ya leo itadili katika hukumu ya nuni sakina na tanwin. Hukumu ya nuni sakina na tanwin ndio kitu ambacho tutakwenda sisi kukiangalia. Lakini ni sehemu gani katika hukumu moja inaitwa hukumu ya idgham? Hukumu ya idgham. Kumbuka nilivyokuambia hukumu ya nun sakina tanwin na hukumu nne: idhar, idgham, ikhfa na iqlab. Lakini leo tutaangalia nini? Idgham. Sawa, twende kwa makini. Tumechagua Suratul Luqman ndio wewe sura yetu ya mfano kuangalia hukumu ambazo zinapatikana hizo, hukumu ya idgham. Kwanza idgham nini? Idgham ni usomaji wa neno lenye sakina. Kwanza idgham ni kuingiza herufi ingiza ndani ya herufi nyingine, idkhal shay'in fi shay'in. Unaichukua herufi yenye sakna ambayo ni nun sakna, sawa, kisha unaingiza kwenye herufi mutaharrika yenye haraka kiasi kwamba inakuwa neno moja lenye shadda. Tutaangalia kwa zaidi. Haya, tuangalie moja kwa moja. Kabla ya yote tuzifahamu ni zipi herufi za idgham. Herufi za idgham zipo hizi hapa, na hizi ni sita, na moja tuzifahamu. Inaitwa nini? Yarmaluna. Ya, ra, mim, nun, waw. Hizi ndio herufi za idgham. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, bado moja, sorry. La, nimeacha lamu hii hapa, lamu hapa inakuwa sita. Una hizi herufi zinakuwa katika neno moja inaitwa nini? Yarmaluna, ili usiweze kusahau. Lakini idghamu hii imegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo inaitwa idgham bi ghunna, inakuwa na ghunna, na nyingine inaitwa idgham bi ghairi ghunna, haina nini? Ghunna. Idgham bi ghunna ndio ambayo inaitwa idgham naqis, na idgham bi ghairi ghunna inaitwa idgham kamil. Hiyo idgham bi ghunna herufi zake ni hizi hapa. Nitakuwa nakuwekea duara hapo zifahamu. Moja wapo ni hapa, hii hapa, hii hapa na hii hapa. Hizo ndizo nini? Duara. Na idgham bi ghairi ghunna ni hapa lam na ra. Manake hiyo ra na la utaisoma pasina kutia nini? Ghunna, nuniko ile ghunna khayshum ile pale, sawa? Lakini kama umetia duara la kijani, hiyo unaisoma kwa kutia nini? Ghunna. Haya, twende pamoja tuangalie sharti yake ni nini. Sharti ya idghamu hii kwanza iwe katika maneno mawili tofauti, isiwe katika neno moja. Ikiwa katika neno moja, mfano yanhauna, inakuwa sio idgham, sawa? Inakuwa ni hukumu nyingine, hasa inakuwa nini? Idhar. Tutaangalia vizuri zaidi huko. Ikiwa imeanza nun sakina alafu inakuja herufi ya idgham, hiyo inakuwa sio idgham kwa sababu ipo neno moja. Sharti iwe maneno mawili tofauti. Haya, nimesema sharti yake kwanza inatakiwa ianze herufi ambayo ina nun sakna au herufi ambayo imeishwa na tanwin, hizi hapa. Kisha baada ya hapo ije moja miongoni mwa herufi za idgham, moja herufi za idgham. Herufi zenyewe ni hizi hapa. Ianze nun sakina ije moja herufi za idgham hizi huko, sawa? Na maana pamoja, hizo ndio herufi za idgham. Hizo herufi za idgham maana yake hizi zote kuanzia hapo mshali unazunguka nazo mpaka huku. Kisha baada ya hapo zile ambazo zinatakiwa ziwe na ghunna ambazo zinazungusha duara la kijani unasoma kwa ghunna, na hizi ambazo zinazungusha duara la pink unasoma bila nini? Ghunna. Kivipi? Tuangalie. Tutaanza mfano wetu ni huu hapa, aya ya pili hapa, sawa? Meleka, huu ndio mfano ambao tutakwenda sisi nini kuangalia na mifano mingine. Mfano huu hapa nimetoa tamaa kidogo hapo, uiangalie. Inasoma hivi. Mnafahamu vizuri? Inasoma hivi. Haya. Wa rahmatan li, hiyo ni bighairi ghunna. Muone imeanza lam, sawa?
Imeanza nini? Lam, yani tanwin, kisha imekuja idgham, herufi ya idgham hii hapa, wa rahmatan li. Usiosema wa rahmatan li, marufuku ni wa rahmatan li, kwa sababu tanwin kisha imekuja nini? Herufi ya idgham ambayo ni lam. Lakini hii ya nyuma yake tanwin kisha ikaja nini? Wao hapo, sawa. Hiyo inakuwa sio nini? Idgham bi ghairi ghuna, hiyo ni ya ghuna. Unasoma hivi huda, maana natia nini ghuna hiyo? Huda wa huda wa, sawa. Twende tuangalie mfano mwingine. Mfano mwingine ni huu hapa. Hapa kwenye tanwini hapa, kisha nakuja mim, hiyo ni idgham bi ghunna, inasoma hivi ulaika ala hudam, mona hudam, nafunga mdomo, hudam pamoja. Haya, baada ya hapo kuna hukumu nyingine tena, idgham hiyo hiyo hii hapa yenyewe ni bighairi ghunna, ra hii hapo mbele yake inasoma hivi mirra mirra, usio sema mirra, marufuku. Ulaika ala hudan min rabbihim, ulaika ala hudan min rabbihim. Na maana tunaelewa vizuri. Twende tuangalie mifano zaidi. Mfano mwingine hapa tukiutafuta tunaupata huu hapa, tanwini na mimu ya hapo. Imeanza tanwini kisha mkuja nini? Mimu hii hapo, neno hapo juu inasomeka hivi adhabum, ona adhabum, unafunga mdomo, adhabum muhin. Sawa, tungeangalia mifano zaidi, lakini mpaka hapo na imani umenielewa. Ikiwa una changamoto yoyote kuhusiana na idgham, tutafuta kwa namba zetu ambazo zipo hapo mkono wa kushoto 0674903533 ili tuweze kuelekezana zaidi. Kwa ufupi nimesema hivi, ili iwe idgham inatakiwa iwe katika maneno mawili tofauti kama unavyoona katika aya hapo. Pia ili iwe idgham inatakiwa itangulie kwanza nuni yenye sakna, nuni yenye sakna, mfano mirra, nuni yenye sakna, au itanguliwe nini na tanwini, hizi tanwini hapa. Kisha baada ya hapo una uije moja ya herufi hizi huku za idgham, ije moja ya herufi hizi huku za idgham, hapo inakuwa ni idgham. Mfano hudan wa. Kumbuka idgham hii imegawanyika sehemu mbili, imegawanyika sehemu mbili, bighairi ghunna ambazo herufi zake ni ra na lam, na bi ghunna ni herufi zake hizi hapa yanmu, ambao nini? Ya, nun, mim na waw. Hizo ya, nun, mim, waw utazisoma kwa ghunna, kwa mnunguniko, lakini ra na la usisome kwa mnunguniko, haitakiwi. Okay, tusome basi Sura Luqman pamoja tufahamu zaidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Tilka ayatul kitabil hakim. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Hudan wa rahmatan lil muhsinin. Ulimi unanyanyuka juu. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim. Mona, ulaika ala hudan min rabbihim.
Wa ulaika humul muflihun. Tutaishia hapo. Hiyo ilikuwa ni mfano wa usomaji. Muhimu zingatia hizi sehemu za idgham hizi hapa. Hudan mwana hudan wa rahmatan lilmuhsinin, wa rahmatan li. Kazi ni hii. Fungua msafu wako, si Suratul Luqman pekee, bali sura zingine. Pitia, angalia hizo hukumu zipo, afu usoma kama hivyo. Ukitaka kufanya mazoezi, labda umesoma una mashaka hujapatia, soma ukirekodi, aidha ukirekodi video au sauti, kisha tutumie kwa namba hiyo hapo WhatsApp, tutakurekebisha au tutakwambia hapo umepatia. Muhimu ni kukufanya wewe uweze kuifahamu Qur'an, ufahamu hiki kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani tukishikamana vizuri utafahamu zaidi na zaidi. Kufikia hapo nasema ni Mwalimu Ibrahim Marowa. Niwakumbushe ndugu wanafunzi, msisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube uendelee kupata vipindi vizuri kama hivi. Pia kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Islamic Lecture 24H kama hapo mkono wa kulia chini inavyojionesha. Kufika hapa niseme niwaage, niwatakie siku njema, nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Insha Allah ipo siku mtaniona na sura yangu, tutaonana vizuri. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.